Mtazamaji mpendwa wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, karibu kwenye kipindi cha Uchambuzi wa Biblia. Ijumaa ya leo tunaingia katika ujumbe wa Yesu kwa makanisa saba. Kumbuka kwamba wiki iliyopita tuliangalia kanisa la kwanza ambalo ni la Efeso, lakini leo tunaanzia kanisa la Smirna mpaka tufike mwisho kanisa la Laodicea. Na kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu James Mugunda tufungulie kwa ombi.
Asante, tuombe. Mungu na Baba yetu, tumenyenyekea tena miguuni pako masaa haya, na kwanza tunasema jina lako liweze kutukuzwa milele na hata milele. Tunaomba msamaha wa dhambi kila mmoja wetu kwa dhambi ambazo tumetenda kwa kujua ama kwa kutojua. Babu, tuoshe kwa damu ya Kristo Yesu na ukubali kunena pamoja nasi unapotufundisha katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia, kitabu cha Ufunuo, barua ama ujumbe kwa makanisa saba. Tuomba Roho Mtakatifu aliyeongoza kwa kuandika mambo haya aweze kutujaza na kutufundisha mwanzo hata mwisho. Tuomba kwa unyenyekevu katika jina la Yesu aliye Bwana wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana mwalimu Mugunda. Mtazamaji, mwalimu aliyetuletea maombi kama nilivyosema ni mwalimu James Mugunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Mtazamaji ujambo na karibu tena katika uchambuzi wa Biblia.
Leo hivi mtazamaji, tuna mwalimu ambaye ni mwea, yani mgeni ambaye hajakuwa kwa kipindi hiki lakini alikuwa kwa vipindi fulani fulani tukianza Hope Channel Kenya na akapotea mahali, lakini leo amepatikana na nikubali nimlete kwenu mwalimu wetu Lawrence Odondi. Karibu kwenye kipindi mwalimu.
Asante sana. Ujambo mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia.
Asante. Mwalimu Lawrence Odondi ni mwalimu wa sana sana anapenda unabii. Mimi naye tumehubiri na yeye pia na mwalimu Mugunda nafikiri tumehubiri pamoja. Hawa watu wote ni wa mwalimu wa unabii.
Ni kweli.
Sasa najua Mwenyezi Mungu atawatumia katika robo hii na kunena kupitia kwa vinywa vyenu. Na tunaamini kupitia kwake mambo makubwa ya ajabu ambayo amekusudia yakafikia masikio ya watu yatafika.
Ni kweli. Naam.
Leo walimu, tuna wiki iliyopita tuliangazia kanisa la Efeso. Na tukaona ni lile kanisa lilikuwa la kwanza ambalo anaitwa nani yule Yohana mwenyewe ndiye alikuwa ni kama mzee mkuu, na alipokamatwa alimwachia Polycarp kama tunakumbuka vizuri. Mwaka wa 168 AD Polycarp akakataa mambo ya Warumi na ibada ambayo haifai, akauawa pale. Sasa hapa tunaingia katika kanisa la Smirna. Mwalimu Mugunda, katika kanisa hili la Smirna, kumbuka kwamba Smirna ilikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mji utajiri sana, na ilikuwa ni mahali ambapo watu pia walikuwa wanamwabudu emperor kama mnakumbuka. Unajua siku hizo kama president angekuwa ni wa kuabudiwa kama siku hizo.
Ni kweli.
Sasa tunakuta kwamba wengi ambao walikuwa wamemkubali Kristo wakati ule baada ya Kristo kuondoka, tunakuta kwamba walikuwa katika wakati wa Efeso kukaja na umbwa mwitu ambao walikuja wakachafua maneno.
Ni kweli.
Lakini ikifika sasa wakati huu wa Smirna, tunakuta kwamba katika wakati huu kuna mateso. Kuna watu wanauawa ambao walikuwa watu wa Mungu, wanauawa na kina Kaisari pamoja na Konstantino. Nafikiri Konstantino tutaona mahali anaingilia. Lakini tunaona kwamba wakati huu ulikuwa wa mateso. Lakini ningependa nikusomee mwalimu ili uweze kutuelekeza tujue katika kanisa hili la Smirna Yesu kusudi lake kwetu sisi ambao ni watumishi wake wa sasa anakusudia nini. Kuanzia mstari wa 8 wa kitabu cha Ufunuo Yohana 2 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika. Nafikiri mtazamaji ameshaelewa kwamba malaika ni mtumishi
Kweli.
Ni kweli.
ama mjumbe, mtu aliyetumwa.
Mjumbe.
Sasa hata mimi ni malaika leo kwa runinga hii. Maana yake hiyo kwamba mimi ni mjumbe.
Kweli.
Sasa inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano Ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Mwalimu, hapa Yesu tunaona kwamba Yesu ametambua hili kanisa. Sasa pengine tu tuambie ni kipindi kipi, alafu tuelekeze katika mambo haya Yesu alipokuwa anayasema. Kwanza amejitambulisha kwa kanisa, alafu kuna maneno ameyasema mwalimu, ningependa tuyajue.
Asante mwalimu. Jambo la kwanza ni kwamba ni ujumbe wa Yesu kwa makanisa saba.
Ndio.
Na tuliona wiki iliyopita kwamba si makanisa saba, lakini ni vipindi saba ambazo kanisa la Mungu ni moja.
Moja.
Maana Yesu amesema kwa anaambia Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nitalijenga kanisa langu.
Kwa kanisa la Mungu ni moja, si makanisa saba, ni kanisa moja, lakini katika vipindi ama katika hatua saba.
Ndio.
So Kristo mwenyewe anajitambulisha kwa kanisa hili ama kwa kipindi hichi ambao umesoma tayari, na jinsi ambavyo anajitambulisha.
Ndio.
Na jambo la pili ni kipindi gani sasa?
Ndio.
Ni kipindi ambacho kilifuata kipindi cha mitume. Maana kipindi cha kwanza cha kanisa la Efeso inaisha mwaka wa 100 AD ama baada ya Kristo. So kanisa hili la pili ama kipindi cha pili ni kanisa ambalo mitume sasa wameuawa, wameacha kanisa, mbegu ambalo walipanda, kanisa ambalo linawafuata.
Kweli.
Ni kipindi kuanzia mwaka wa 100 AD mpaka 323 AD.
Ndio.
Ni kipindi ambacho Kristo anaeleza yale ambayo kanisa lake lingepitia. Jambo la kwanza ametaja kazi yao. Walifanya kazi, tena walikuwa na bidii.
Wakati wa dhiki.
Lakini japo walifanya kazi, lakini palikuwa na dhiki. Katika historia ni kipindi ambacho kanisa la Mungu lilipitia dhiki kali sana. Maana shetani akipigana kanisa la Mungu ili aweze kumaliza ama kuzima ile taa, akatumia nguvu ama mauaji na mateso kumaliza kanisa.
Ndio.
Katika historia siku 10 ambazo zimetajwa katika unabii, siku moja ni mwaka moja.
Ndio.
Katika historia siku 10 hizi inaeleweka katika kuanzia mwaka wa 303 AD mpaka 313.
Mpaka 313.
Empara mmoja ama mmoja anaitwa Diocletian
Ndio.
aliua Wakristo kwa mauaji mabaya sana.
Mm. Mm.
Kanisa la Mungu likapitia dhiki na mateso, lakini wakasimama, watu wa Mungu wakasimama wima.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana Kristo anapomalizia pale, unaona kwamba jinsi ambavyo anatoa ahadi ambayo anawatolea katika mtumishi, naomba unisomee.
Mm. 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 Anasema nanyi mtakuwa na dhiki siku 10, lakini anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amina. Na kwamba nanyi mtaona dhiki, lakini muwe na imani hata kufa, musimame imara.
Mm. Mm. Ndio.
Na hili ni fundisho kwetu ya kwamba Ukristo ni gharama.
Mm. Mm.
Wokovu ni bure, lakini Ukristo ni gharama.
Kweli ni gharama.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, ulimwenguni mtaona dhiki, maana mimi pia nimeona dhiki.
Mm.
Au ulimwengu haukunitambua, bali nyinyi pia haitawatambua.
Mm.
Kwa hivyo ulimwengu haikuwatambua.
Mm-hmm. Mm.
Wakaona dhiki na mateso, lakini walisimama imara.
Ndio.
Na Yesu anasema kwamba wale ambao watakaoshinda atawapa nini mtumishi?
Mm. Taji.
Taji, crown.
Crown. Mm.
Kumbe wale ambao watakaoshinda kuna taji la ushindi.
Mm. Amina. Mstari wa 9, Mwalimu Odondi, Lawrence, inasema naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Utajiri.
Hebu iweke mantiki yake mwalimu. Aha.
Amina.
Mm.
Nashukuru sana kwa sababu Biblia inatufunulia mambo ambayo yanatukia katika historia baada ya kanisa ya mitume.
Mm. Mm.
Kweli.
Mm.
Kwa hivyo jambo ambalo linanifurahisha, Yesu anapoliangalia kanisa anasema kwamba najua dhiki yako.
Mm. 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 Mm.
Inamaanisha kwamba anajua kwamba wanapitia mateso.
Kuna mateso. Mm.
Lakini wewe ni maskini.
Mm.
Si kule kukua umaskini wa hali ya mali, lakini ni kule kukua na utajiri wa hali ya kiroho.
Mm. Mm. Yaani kutaka kujua mambo ya kiroho.
Kweli. Yani kweli.
Yaani mimi sijui nataka.
Naam.
Mm.
Mm.
Sasa hiyo hali ya utajiri inamfurahisha sana Kristo anapoangalia kanisa la Smirna.
Mm. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Na ndiyo sababu anapolitazamia unaona mambo ambayo anasema kuhusu kanisa ya Smirna
Mm. Mm.
Mm.
sio mambo ambayo ni mazito, bali ni mambo ambayo anawatia moyo, kwa sababu anajua yale ambayo anafanya nini, wanayapitia.
Kweli. Mm. Wanapitia.
Mm.
Jinsi ambavyo mzazi pia anaweza angalia mtoto aone yale ambayo anayapitia, lakini anampatia matumaini.
Mm. Mm. Kweli.
Jinsi ulivyo na mahali unapoelekea, sioni kama kuna shida.
Mm.
Wewe ni tajiri, endelea vile ulivyo.
Mm-hmm. Sasa mwalimu, hapo hapo tu bado.
Naam.
Mm.
Unajua anasema najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi
Mm.
Mm.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Mm. La shetani.
Tunajua sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kweli.
Mm.
Sasa kumbe katika sinagogi tunakuta kuna watu ambao wanasema wao ni Wayahudi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwalimu, Yesu anamaanisha Uyahudi si Uyahudi.
Mm. Kweli.
Si yetu ukizaliwa Israel wewe ni Myahudi.
Kweli. Mm.
Uyahudi nafikiri analeta maana yake.
Analeta maana fulani. Ni kweli.
Sasa ndio nataka mnipe maana walimu. Naweza wasomea haya ya Warumi 2 mstari wa 28
Mm. Mm.
Mm.
ambaye inasema hivi mwalimu Lawrence, inasema maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu,
Mm. Kweli.
Mm.
wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa mwanadamu bali kwa Mungu.
Ni kweli.
Mm-hmm.
Sasa jambo ambalo liko hapo ni kwamba unajua Biblia inapoandikwa wakati wa mitume, kuna jambo moja ambalo tungependa kulielewa ni kwamba hili neno Kristo lilianza katika kanisa la Efeso, na ingelikuwa ya kwamba Biblia inaandikwa sasa hivi, basi lile neno ambalo lingetumika pale lingekuwa, najua kuna wale ambao ni wanajifanya kuwa Wakristo lakini sio wa nini?
Mm. Ndio. Mm, mm. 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 Sio.
Sio Wakristo.
Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba kuna ile dhana ya kuchukua tabia ya kuonyesha kwamba wao ni Wakristo lakini sio wa nini?
Mm. Mm. Mm.
Sio Wakristo.
Mm. Mm.
Jambo lingine ambalo pia liko pale ni kwamba unapoangalia kanisa la Efeso, kanisa la Efeso halikuwa na changamoto ndani, lakini kanisa sasa la Smirna linaanza sasa kuwa na changamoto.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kuna wale ambao ni kweli.
Mm-hmm. Upingamizi uko ndani. Mm.
Sasa changamoto inaanza kuingia.
Mm.
Kuna wale ambao sasa wanachukua ile tabia ya Kikristo lakini wao wenyewe sio nini.
Mm. Sio wa Kristo.
Kwa hivyo Mungu anaonya, Kristo anaonya, na ndiyo sababu unaposoma Yohana nadhani ni 15 anaongea kuhusu tawi ambalo alifanya nini?
Mm. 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 Halijaungana na mzabibu. Mm.
Mm.
Basi anafanya nini?
Inanyauka.
Analiondoa.
Mm.
Inamaanisha sasa kuanzia kanisa la Smirna kuna matawi ambayo yameanza kuonyesha kwamba hakuna Ukristo, lakini wao wanajigamba kuwa ni nini?
Mm. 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 Lakini ukiwaangalia unaona ni Wakristo, lakini mambo yao hayafanani na Kristo.
Na ni kweli hayafanani na Kristo.
Unajua shida, Kristo anasema kwamba mwisho atasema ondokeni kwangu siwajui.
Kweli. Naam.
Mwalimu Ngunda,
Mm.
mstari wa 12 unasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye makali kuwili.
Mm. Mm.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani.
Mm.
Nafikiri hapo umeelewa mwalimu. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huku watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Nakupata mwalimu. Mm. Mm. Mm.
Vivyo hivyo wewe nayo unao watu wayashikao mafundisho wa Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Mm.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Asante mwalimu.
Ndio.
Ni kipindi cha tatu sasa kanisa la Kristo linapitia, kanisa la Pergamo.
La Pergamo.
Na ni kipindi gani? Kipindi ambacho kinafuata kipindi cha Smirna kuanzia mwaka wa 323 mpaka mwaka wa 538.
Na 8.
Ni kipindi ambacho Kristo anaeleza yale ambayo kanisa la Mungu lilipitia.
Wakati wa Rumi ya kishenzi.
Rumi ya kishenzi.
Ndio.
Jambo la kwanza anasema Kristo, najua hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kitu kimoja ambacho ningependa mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba tumeona kipindi cha Smirna, shetani ametumia mateso na hata mauaji ili aweze kuua watu wa Mungu.
Kweli.
Kipindi cha Pergamo, shetani aligeuza mbinu yake. Maana aliona kuua, anapoua mmoja, watu zaidi wanaokoka.
Wanaokoka 10. Yesu alisema kwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Yesu alisema ayaleta lishinda. Shetani akasema, kizungu anasema if you can't beat them, join them.
Join them.
So shetani, Yesu anasema kwamba najua hapo kaapo. Shetani akahamisha kiti chake na akaleta ndani ya kanisa, akavaa suti, kanzo ya Ukristo.
Akavaa suti. Ndio.
Na ndio kipindi ambacho Ukristo na upagani ukaanza kuungana.
Kuungana.
Rumi ya kishenzi na ibada zake zote na vitu zake zote zikaanza kuingia.
Ikaletwa ndani ya kanisa.
Shetani akaleta kiti chake ndani ya kanisa. Mtazamaji, kitu ambacho pengine hujawahi jua ya kwamba hata hivi leo shetani anaabudiwa akiwa ndani ya kanisa. Jambo lingine ambalo limetajwa, Yesu ametaja ya kwamba mafundisho ya Balaam.
Ndio.
Unajua Balaam aliambiwa na Balak aweze kulaani wana wa Israeli, na mara tatu angewalaani.
Akajaribu.
Akajaribu, mwisho akasema kwamba kila ambacho Mungu amebariki nani anaweza kulaani, na kila ambacho Mungu amelaani nani anaweza kuibariki. So akabadilisha mbinu. Mbinu gani? Ya kwamba wana wa Israeli wafundishwe ama waingizwe ama waweze kushawishiwa kula vyakula ambavyo vimetolewa kama sadaka, kafara kwa sanamu, na pia waweze kuingizwa katika uzinzi.
Kafara.
Wana wa Israeli wakaanza kuoa binti za wale ambao ni watu wa mataifa.
Watu wa mataifa.
Na katika Ukristo sasa tunapoleta sasa, ni kitu gani ambacho ilitendeka? Ya kwamba ni kipindi ambacho, maana chakula ni neno, mafundisho za kipagani, mafundisho ambazo hayana msingi katika Biblia yakaanza kuingizwa katika Ukristo, na uasherati ama uzinzi wa kiroho ikaanza kuonekana.
Ndio. Kuchipuka, ndio.
Maana Ukristo zaidi ya Mungu moja, Ukristo na ulimwengu unaoana, na hii ni hatari sana.
Kakuwa na zaidi ya Mungu moja sasa.
Kweli.
Unaposoma kitabu cha Ufunuo 6, kanisa la tatu inafananishwa na farasi nyeusi, the black horse, ya kwamba ni kipindi ambacho sasa giza kubwa likaanza kufunika ulimwengu.
Horse, ndio.
Kwa nini? Maana ulimwengu na kanisa umeoana.
Wow. Mwalimu Lawrence pia amesema, ametaja mambo ya Wanikolai. Kumbuka Wanikolai walikuwa na mafunzo fulani. Tupe habari mwalimu.
Asante sana. Unapoangalia jinsi ambavyo mambo yanatoka katika kanisa la Pergamo, unapata ya kwamba sasa vitu vimeanza kuingia ndani ya kanisa polepole pole.
Pergamo. Yeah. Kweli.
Na anapoongea kuhusu mambo ya Nikolai, mwandishi anatuletea kitu hapa ambacho kilikuwa kinaendelea katika mji ya Pergamo. Anatuambia kwamba kuna mafundisho ya ambayo ilikuwa inaitwa mafundisho ya Aklepa.
Yeah, Clever.
Na Aklepa jinsi ambavyo wanasema alikuwa ni Mungu ambaye ilikuwa ni Mungu wa nini? Wa uponyaji.
Ndio.
Kwa hivyo watu waliacha ibada ya kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu, bali wanaanza kuabudu miungu yao ambayo labda wanafanya nini?
Mungu wa kweli.
Wanalielewa.
Kwa hivyo mafundisho hapa haya ambayo ni mafundisho ya Klepa, unapoyaangalia yalikuwa ni mafundisho ambayo hayakukuwa mafundisho ambayo yanalingana na dini. Na ndio sababu mtumishi anaponena anatupatia mfano wa Balaamu na Balaki, kwa sababu Balaamu ni mtu ambaye anajulikana ni mtume wa Mungu, lakini sasa amegeuka, anataka kuwalaani nini na analeta
Kweli.
Amesikiza
mambo ya Balaamu
Balaki ambaye si Mkristo.
ni kweli. Sasa tunapoongea kuhusu mafundisho haya tunajaribu kuonyesha mtazamaji ya kwamba sasa mambo yameanza kukua magumu ndani ya nini? Ndani ya ibada. Sio ya kwamba kila mtu ambaye tunawapata ndani ya ibada tu anaweza kuaminika. Kuna wale ambao watakuja kwa sauti isiyo ya nani? Isiyo ya Mungu, na mambo haya lazima tuyaelewe.
Sasa tunaona Mwalimu Ngunda alivyosema Mwalimu Lawrence, kuna ilipofika Yesu ameshasema mambo ya kina Balaamu na kuonyesha kwamba mfano uliochukua ni wa Balaamu, lakini anawaletea suluhu, anawaambia tubu.
Kweli.
Tupe ahadi ya Yesu katika kutubu. Na pia mwisho anasema lakini hamukuiacha imani yangu.
Amuku.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Yesu ametaja mambo kadha wa kadha, hatuwezi kuguza kila kitu, lakini kwa ufupi anasema kwamba jambo la kwanza, hamkuacha imani yangu. Ni imani gani ambayo sana sana imetaja? Unajua kipindi hiki nimesema kwamba giza limeanza kufunika ulimwengu, na ibada ambayo inaanza kuchipuka hapa ni ibada ambayo tunakuja kuangalia katika kanisa Thiatira, ibada ya Baal, ibada ya jua, ibada ya siku ya kwanza ya juma.
Ndio.
Yesu anameweka sana lake, japo imani hii ya uongo inaingia, lakini watu wake waaminifu walibaki wakisimama na imani ya kweli, hata ibada ya kweli ya siku ya Sabato. So
Na siku za mwisho mwalimu itakuja kuwa hivi tena?
siku za mwisho tena itakuja kwa hivi tena, maana ibada zitabaki mbili tena, ibada ya kweli ya Mungu na Sabato.
Ndio. Lakini kuna watu siku za mwisho watabaki na imani ya kweli.
Watu wa Mungu watabaki na imani ya kweli, na ndio Ufunuo, tutafika Ufunuo 12 wasijikao amri, tutafika huko.
Ndio tutaingia maneno sasa. Mwalimu Lawrence, katika kanisa la Thiatira tunakuta kanisa hili kisiasa halijatajwa sana na ama mji huu wa Thiatira haujatajwa kisiasa sana.
No. Kweli.
Na lakini tunaona kwamba pia umekuja katika wakati huo wa Rumi, na wakati huu ujue ni kanisa unajua siasa imeondoka sasa, kanisa ndio limechukua ushukani.
Kweli.
Na ni wakati huu ambapo Konstantino amehama kutoka mji mkuu wa Rumi, amehama kutoka Rumi ameenda Constantinople ambao ni mji wake kule Turkey.
Constantinople.
Sasa tunakuta alipokwenda akaacha shida ya uongozi.
Kweli.
Ndipo papa ama bishop wa Rumi, sasa askofu wa Rumi akachukua ushukani, akachukua hatamu za uongozi za kisiasa, wa kisiasa pamoja na dini.
Kweli.
Alafu sasa ikawa dini na kanisa havina, I mean, dini na nini na serikali havina tofauti.
Serikali kweli.
Kweli.
Sasa tunakuta wakati huu ndio mambo fulani yanaanza sasa. Hapa ikawa kwamba lazima ufanye, ukitaka kufanya biashara lazima kwanza ukubaliane na watu wale. Kama sivyo basi hutafanya siasa. Mwalimu, endelea.
Nashukuru.
Ndio.
Unajua tukiingia katika Thiatira, kumbuka hapo tumemaliza Pergamo, hali tunatembea katika historia.
Ndio.
Na jambo ambalo linanifurahisha, unapotembea polepole utapata kwamba kuanzia mwaka wa 313 hadi 538 kuna mabadiliko ambayo yanafanyika.
Ndio.
Nakumbuka Konstantino ndiye anaanza kubadilisha vitu polepole akiingia ndani ya ibada, akiingia kwa ibada.
Ndio.
Kweli.
Na huyu ni mfalme wa Kirumi.
Kweli.
Na ndio sababu unapoangalia Pergamo unapata wanaongea kuhusu Balaamu, analeta mambo ya Balaki ambaye ni mtu ambaye hajamfahamu Mungu. Basi Konstantino ambaye hajamfahamu Mungu anaingia kwa ibada, anaanza kuleta ibada ambazo sizo za nini?
Ndio Balaki sasa. Sa Mungu.
Sizo za Mungu. Na mfano mmoja ni jinsi ambavyo mtumishi amesema ibada ya jua ambayo inaingia na Mungu jua, na watu wanaanza kufanya ibada kutoka ibada kuanzia siku ya Jumamosi wanaingia katika ibada ya siku ya nini?
Ndio. Mungu jua.
Ya siku ya Jumapili. Sasa tunapoingia katika mwaka wa 538 kanisa la Thiatira linapoingia, kuna jambo ambalo linatuonyesha kwamba ili kanisa basi sasa kuingia kwake limeasi.
Ndio.
Mwandishi anatuonyesha ya kwamba kanisa hili lina uhusiano na Yule Jezebeli. Kumbuka Jezebeli alikuwa ni mke wake nani?
Mm. Mm. Ahabu.
Ahabu
Ahabu. Na
Mm.
kweli.
Jezebeli alitoka Zidoni.
Mm. Mm.
Na baba yake alikuwa anafanya nini? Alikuwa akifanya ibada ya Kibaali.
Ndio.
Wale ambao watasoma kitabu cha Wafalme wataelewa. Na unapoangalia hapa Jezebeli ni ibada za kipagani sasa zimeingia ndani ya nini?
Mm. Mm. Ya kanisa.
Ndani ya ibada.
Mm.
Sasa Mungu anapolitazama kanisa lake, kuna jambo ambayo kwanza anajionyesha.
Mm.
Anasema ya kwamba yeye Yesu kwanza yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mm.
Alafu baada ya kujionyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kuna kitu ambayo anaambia kanisa, kwa sababu anaangalia ingawaje mambo yamebadilika, kuna wachache ambao wanaliicha jina la nani?
Mm. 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 Mm.
La Mungu.
La Mungu.
Na ndio sababu anawaambia anajua matendo na upendo waliokuwa nao na imani na subira.
Mm. Ndio.
Alafu anawaambia sasa kumbukeni matendo ya nini?
Mhm.
Matendo ya kwanza, kwa sababu mahali ambapo wanaelekea sasa ni kubaya, sio kuzuri, bali mambo sasa wamefanya nini?
Mm. Mhm.
Yameharibika zaidi.
Aha. Mwalimu Ngunda, nafikiri tukiendelea tu hapo.
Ndio.
Mwalimu ameweka vizuri kwamba unajua kuanzia 336 ndio ibada imebadilishwa kutoka Jumamosi ikawekwa ibada ya mtu kutoka ya Mungu ikawekwa ya mtu.
Kweli.
Sasa tukifika 538 sasa huyu jamaa ameshika ushukani, sasa kanisa limeshika ushukani, kanisa la Kirumi. Nafikiri tukisema kanisa la Kirumi inaeleweka. Sasa kanisa la Kirumi ambapo wakati limeshika ndiye anasema kwamba lakini limekuja na ibada ambayo si ya Mungu. Sasa pengine tu mwalimu tuelekeze katika kuelewa. Najua tukiangalia Ahabu kama kanisa linatajwa katika mazingira la jina la Ahabu, nafikiri ni hatari.
Kweli.
Ni hatari kubwa sana. Sasa na pengine utuelekezee mwalimu, utuonyeshe katika kipindi hiki kanisa limeweza kufanya nini na mambo hayo, je, yako mpaka leo?
Asante mwalimu. Kuna jambo ambalo limetajwa, Kristo ametaja Jezebeli, lakini wewe wamridhia yule mwanamke Jezebeli ajifanyai kwamba ni nabii, kumbe si nabii wa kweli.
Mm. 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 Mm.
Tunamjua mwanamke yule umeeleza, na ningependa nisome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 ili mtu aweze kuelewa kwa nini Yesu ametaja Jezebeli.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Fungu la 30 inaanza hivi, anza 30.
Na moja. Mm.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
Mm.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria.
Mm. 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 Ndio.
Kweli.
Tunaona kile ambacho kinatendeka hapa. Ahabu ni Mwisraeli, Yezebeli mwanamke wa Sidoni huko nje mataifa.
Mm. Ndio. Mm.
Na Ahabu Mungu alikwisha mwambia kwamba wasione na mataifa, akaruka hiyo amri ya Mungu,
Kweli.
Akaenda akaoa kule nje.
akaoa kule nje. Alipooa Yezebeli, Yezebeli akaja na ibada yao, na ibada kuu yao ilikuwa ni ibada ya Baali.
Mm. Mm.
So, Ahabu alipomwoa Yezebeli, Yezebeli akamshawishi vile wanawake wanamshawishi wanaume. Ahabu akaanza kuabudu miungu ya Yezebeli, mungu Baali, na zaidi ya hiyo akamjengea mpaka madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Na ndipo nabii Elija anatumwa na Mungu. Miaka 3.5 hakuna mvua, ni njaa na ukame.
Hakuna mvua.
Kipindi cha Thiatira inaanza mwaka wa 538 AD, kipindi ambacho kinaitwa pia the Dark Ages.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kweli.
Kuna wakati ambao njaa tena inaingia kama wakati wa Eliya, miaka
Mm-hmm. Pia miaka 3.5.
Na nusu.
3.5,
Kweli.
Mm.
miaka 3.5. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu tena ulimwengu umeoana na Ukristo.
Ndio.
Kwa njia gani?
Mm.
Kwa sababu Jezebeli alipokuja akaja na ibada yake.
Mm.
Ibada ya Baal, ishara ya ibada ya Baal ilikuwa ni jua.
Mm.
Na ndivyo ilivyo wakati huu tena, Warumi wanapoingia katika Ukristo wanaingia na mungu wao mkuu jua, wanaabudu jua.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
So wanapoingia kanisani, ibada ambayo sasa inainuliwa ni ibada ya jua. Kipindi cha ukame kikaanza tena, tena ya mateso.
Ndio. Mm.
Na ndivyo Yesu ameongea kuhusu kipindi hicho tena kwa urefu sana.
Mm.
Kuna watu ambao walisimama, watu waliteswa, watu waliuawa, watu walipiga.
Mm.
Unaposoma kitabu cha Ibrania 11:35, watu walipitia mateso mengi kwa sababu ya ibada hii ya Baal kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuinuliwa.
Mm.
Lakini napenda kuna fungu ambalo nikimaliza.
Mwalimu, ukimaliza muda wetu umekwisha.
Oh, pole mwalimu.
Mm.
Unajua ametaja hata ametaja binti zake kwamba nitawaua hata binti zake.
Mm. Mm. Hapo ni sawa. Hapo kwa binti zake, tukija kutoka mapumziko tutaendelea hapo hapo.
Amina, amina mwalimu.
Mtazamaji, nafikiri walimu walivyo yakatibu mambo haya ameeleza wazi, wakionyesha kwamba vipindi hivi vya makanisa tunayoongea ni miaka. Unajua ni ndio ni makanisa 7 ambayo Yesu alikuwa nayo na ni miji 7. Lakini tukiangalia katika unabii vimeonyesha tena vipindi fulani fulani mpaka leo.
Kweli.
Tunakuta kwamba kuna kipindi cha mwisho ambacho ndicho cha sasa, kuonyesha kwamba kipindi hiki kikiisha basi Yesu anarudi. Na tumeongea, tumefika kipindi ambacho kinafika mwaka 1565 hapo, ambapo ni kipindi cha Thiatira. Na wakati huu ndio tunasema kwamba desturi za watu zimeletwa katika kanisa kufanywa kama ni ibada. Na mambo hayo bado yamo, kwa sababu tukiendelea kujadiliana tutayaona, na tutakapotoka mapumziko pengine tutayachambua kidogo kabla tusonge kanisa linalofuata. Usiende mbali, tukitoka mapumziko tunaenda. Lakini kumbuka kwamba kipindi cha leo hatutakifaa, si kipindi ambacho kitakuja kwako moja kwa moja, kwa sababu fulani fulani ambazo hatungeziepuka. Tumeona kwamba leo tutafanya kipindi ambacho ni kimerekodiwa, lakini kuanzia wiki ijayo tunaendelea na vipindi vyetu kawaida vya moja kwa moja, ambapo unaweza kutupigia simu na kutuandikia ujumbe mfupi. Tunaenda mapumziko. Mungu akubariki. Mpendwa mtazamaji wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, tumerudi kutoka mapumziko, na hivi tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tunaongelea kanisa la Thiatira ama kipindi cha kanisa la Thiatira kama Yesu alivyoliongelea kupitia kitabu cha Ufunuo Yohana 2. Na Mwalimu Lawrence, tulikuwa tunamalizia tu Thiatira na tunakuta kwamba Thiatira walikuwa wameshika tajriba ya nchi ya watu, ya mataifa na mapokeo ya watu.
Naam. Kweli. Kweli.
Sasa mwalimu, tu pengine ukimalizia hapo utugusie tuelewe imani hii ilikuwa vipi na tunaielewa vipi?
Kweli.
Ndio.
Ya, unapoangalia system hii ambayo sasa inaanza, tunapoingia katika kanisa la Thiatira, unapata kwamba kuna mambo mengi ambayo sasa yanaanza kubadilika.
Mm. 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 Mm-hmm.
Na kwa kweli unapoangalia utapata kwamba imani hii sasa wanalenga sana matendo
Ndio. Mm. Mm. Kuliko imani.
kuliko imani yenyewe.
Mm. Mm.
Na ndio sababu utapata watu kama Martin Luther Martin Luther ambaye ameanzisha kanisa la Lutheran,
Mm. Mm. Mm-hmm.
anapoanza kusoma Biblia anashangaa ile imani ambayo iko ndani ya Biblia, kuna kitu ambacho kinaitwa neema, na kuna kitu ambacho hii neema sasa inatuongoza sisi tuliokuwa wenye dhambi, sasa tunafanya nini?
Mm. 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 Tunaokolewa.
Tunaokolewa.
Mm.
Lakini wao walijua ya kwamba kuna matendo ambayo ungepata kufanya.
Mm.
Kwa mfano, ungetenda dhambi, ungelipia ili kwamba upate kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kusamehewa.
Kusamehewa.
Upate kusamehewa.
Mm.
Na hivyo basi ikawafanya wengi ambao walikuwa na mali, hata wafalme, wakaanza kulipia nini?
Mm. Mm.
Kulipia wokovu.
Mm.
Na hata mtu akifa akiwa mwenye dhambi, utapata kwamba kama familia yako bado wapo, wanajaribu kulipia ili kwamba utoke katika hali ya nini?
Mm. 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 Utoke purgatory.
Purgatory, uingie katika eneo ya na ndio sababu unapata wengine wamekufa, inachukua miaka ndio waitwe nini?
Uende huko kwingine. Mm. Mm.
Mitume, ambaye ni tofauti na imani ambayo sasa tunafanya nini?
Ndio. Mm. Mm.
Imani ambayo sasa tunaishi.
Hapo mwalimu, umesema kwamba mtu anakufa, anaishi miaka kama 20 ama 50, alafu sasa anatawazwa kama mtume na alikufa.
Kweli. Kweli. Naam.
Nafikiri hapo pia ndipo kulikuja dhana kwamba mtu akifa anaenda mbinguni.
Kweli.
Wakati huu sio.
Yeah.
Sasa wakati huu Biblia inapigwa vita Biblia. Kwa sababu mambo haya yote yanayosemwa yote yanapiga Biblia. Hapo ndio kulikuja katika kipindi hicho kulikuja mambo ya rapture, secret rapture.
Kweli.
Mambo haya yote yanakuja katika vipindi hivi. Walimu, naona kwamba Wakati wa Thiatira ulikuwa wakati hatari sana, kwa sababu vita vya shetani vimebadilika. Ni vita ambavyo vinapigwa kutoka ndani, alafu kitu kinakuja ni kama ni kitu kizuri. Unajua mtu akija akwambie mtu wako aliyekufa ameenda mbinguni, mwalimu, utaanza kusikia vizuri.
Kabisa.
Kumbe alienda mbinguni, iko sawa. Hata unaanza kumwambia tuombe. Mahali tuko hapa anatuangalia, anaona
Na ndio sababu wengi wanawadhamini wafu hata kuliko wale ambao wanaishi. Hata ukiangalia makabila mengi humu nchini, mtu akifa wanaamini ya kwamba amefanya nini?
Ndio ameenda.
Amechukuliwa. Na wengi wanaomba kupitia wafu, ambayo imekuwa hata kitu ambacho kinaingia ndani ya nini? Ndani ya ibada, ambayo sio kitu kizuri katika maisha ya Mkristo.
Unajua mimi hushangaa, tuseme tuombe, tunaweza omba kupitia kwa tuseme hata Daudi.
Na
Biblia yenyewe inasema Daudi hakupanda juu.
kweli.
Daudi alibaki chini. Tuombe kupitia kwa Maria. Maria mwenyewe alifanyiwa huruma kuwa mama ya Yesu, si ati alifaa. Sasa hatuwezi omba kupitia kwa wafu kwa sababu yule ambaye tunaweza omba kupitia kwake.
Mkristo.
Ukisoma Timotheo wa kwanza 2:5 inasema mpatanishi kati ya watu na Mungu ni mmoja, ni mwanadamu Kristo.
Ni mmoja. Kweli.
Sasa kumbe sisi tumebadilisha. Na unajua Yesu pia alipoenda alisema ninaenda na nitamtuma msaidizi mwingine.
Kweli.
Sasa msaidizi mwingine aliyetumwa si mtu, ni Roho Mtakatifu.
Naam. Kweli.
Sasa unajua tukianza kusema sasa kuna mtu mwingine tena hapa katikati, tunasema kuna mtu ambaye akiwa hatuhitaji Kristo.
Kweli.
Ni kama unajua ile lugha nyingine wanasema vicarius filii Dei, vicar of the Son of God.
Filide.
Sasa unajua inamaanisha kwamba akiwa hatumuhitaji Kristo.
Kweli.
Hatari sana walimu.
Kwamba mwalimu, kuna kitu ambacho tutalisahau.
Ndio.
Labda tuelekeze mtazamaji aelewe ya kwamba kuna tofauti ya ibada ya kwa matendo na kuna imani ambayo sisi tumefanya nini, tumeokolewa kwao.
Ndio. Kweli.
Na ndiposa tunapoenda katika kitabu cha Galatia 3:24 inatupatia uwiano ambayo iko kati ya matendo, imani na neema, jinsi ambavyo zinafanya nini, inawiana.
Na imani.
Labda mtumishi
Kitabu ni cha Wagalatia.
wa Galatia ni 3:24.
Wagalatia 3, nisome hii ambayo ni mstari wa 24. Inasema hivi: hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo linajitokeza pale, kwa sababu wengi wanaweza sema mbona sisi tunasema kwamba ibada hii ni ibada ya matendo, na labda kuna wale ambao wanaona hii Ukristo pia lazima utii ama ufanye nini. Sasa mtu atauliza hii matendo iwe ama isiwe. Kuna matendo ambayo tunayazungumzia ambayo lazima tuelezee, ambaye Torati kwa Torati ikatuleta kwa nini?
Ndio.
Ikatuleta kwa
Kwa Kristo
Kwa Kristo.
Kristo.
ili tuhesabiwe haki
Kwa sababu wengi walikuwa wenye dhambi. Sasa tungelijuaje dhambi pasipo na nini? Na Torati.
Pasipo na Torati, ndio.
Kwa hivyo ikisha tuleta kwa Kristo, sasa huyu Kristo sasa anatuneemesha. Sasa kwa imani tumemwamini Kristo, sasa sisi tunapata kufanya nini?
Ndio. Kusamehewa haki
Kuhesabiwa haki. Sasa sisi tena tumo chini ya nini?
ya sheria ama ya Torati.
Hatumo chini ya sheria. Lakini mtu akija akatenda dhambi tena ako chini ya nini?
Amejirudisha pale.
Sasa hili ni jambo ambalo lazima tujue tofauti ya ibada ya kanisa ya Thiatira na ibada ya Kristo, jinsi ambavyo anataka tufanye nini, tuielewe.
Walimu, tunaenda kanisa lingine linaitwa Sardi. Hebu niwasomee kutoka mstari wa kwanza. Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, na kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha na kuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mwalimu Gunda, tukianza kuingia katika Sardi, nafikiri kuna tena mabadiliko fulani fulani ambayo tunayaona. Mwalimu, tupe habari ya mambo haya.
Asante mwalimu. Tumetoka kanisa la Thiatira kipindi cha mwaka 538 mpaka kipindi cha miaka 1517 hapo, ama ikielekea mbele hapo, wakati ambapo tunaona watu ambao waliporudi katika maandiko wakasoma neno na wakaona kweli mafundisho na ibada ambazo zimeletwa na Warumi zinapingana, ambazo tumekwisha angalia.
Ndio. 65. Ndio. Mhm. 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 Mm.
Mojawapo ikiwa ni kuhesabiwa haki kwa imani, ni kwamba tukaona kwamba ni kwamba wokovu ilikuwa inanunuliwa, lakini kina Martin Luther wanapoingia katika, so ni kanisa ambalo sasa inaanza mwaka wa 1550 na kitu ama 60 na kitu, inaendelea mpaka inashikana na kanisa la sita.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Waandishi wengi wameweka miaka ambayo hata mtazamaji usijali sana miaka, lakini yale ambayo imetendeka katika kipindi hicho ndio muhimu.
Mm. Kipindi fulani. Mm.
Ni kipindi ambacho jambo la kwanza Yesu anasema kwamba uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia
Mm. Mm.
yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yako.
Mm.
Alafu tena Yesu kipindi cha anasema kama tazama naja upesi.
Mm.
Ni kipindi ambacho kilikuwa, unaposoma katika mambo ya nabii, kipindi ambacho ishara zingine zikaanza kuonekana.
Ndio. Mm.
Maana Yesu alisema kwamba kutakuwa jua litatiwa giza na mwezi na nyota.
Mm. Mm.
Ni kipindi hiki cha kanisa la Sarde.
Ndio.
Tunaona mwaka wa 1755, tunaona kwamba siku ambayo kulikuwa na nini?
Mm.
Kulikuwa na giza.
Mm.
Mwezi ukawa kama damu.
Ndio.
Giza ikatanda juu ya uso wa dunia.
Mm.
Mwaka wa 1780 tunaona hata nyota zikafanya nini?
Ikaanguka.
Zikaanguka. Na tetemeko, I mean, 1755 ni tetemeko.
Mm. Ya ardhi. Ndio.
Alafu jua. Tunaona kwamba ni kipindi ambacho Yesu anasema kwamba ni kipindi ambacho kweli ishara ambazo alikuwa ameziongea zinatimia, kwa hivyo kuja kwake kumekaribia.
Zinatimia. Mm. Mm.
Lakini kuna badiliko.
Mm.
Badiliko gani? Pia katika historia ndicho kipindi ambacho makanisa za Kiprotestanti na watoto wa mama kahaba wakaanza kujitokeza.
Mm. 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 Mm.
Mtazamaji, naomba uweze kuelewa vizuri.
Mm.
Ni kipindi ambacho makanisa yakaanza kutokea.
Mm.
Martin Luther alipoanza Lutheran ama Protestantism, makanisa yakaanza kutokea.
Mm.
Kwa sababu gani? Walitoka katika ile imani ambayo the Reformers kina Martin Luther walioinua, wakaacha hiyo tena, wakaanza kurudi tena kwa mafundisho ya Kirumi.
Ndio. Mm. Mm.
Makanisa walitoka Rumi,
Walitoka Rumi, lakini walitoka na mafundisho ya Rumi.
wakisoma mafundisho ya Rumi,
Walikuwa wamebadilika, alafu wakarudi kwa mama.
wakarudi kwa mama.
Endelea mwalimu.
So ni kipindi ambacho tunaona kwamba yanapotokea makanisa haya ndio wanajiita ya kwamba wameprotest, lakini bado imani ni ile ya mama tu.
Mm. Mm.
Maana kanisa la Kirumi kaanza ibada ya Baal ya Jumapili, nao pia wakafuata tu hiyo ibada yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Yesu anaongea kanisa hili sana. Alafu jambo lingine tunaona vile mama alileta mambo ya wokovu kununuliwa.
Mm. Ndio.
Tunaona hata watoto wa mama leo wokovu inanunuliwa, na ndio wokovu ya kupanda mbegu.
Mm. Mm. Ndio.
Kama upandi mbegu hautaona mabadiliko.
Mm.
Kama utoi nini, ni ile ile tu mama alianzisha.
Kweli.
Lakini Yesu mwisho, naomba nisome fungu la mwisho mwalimu, kwa kanisa hili.
Fungu la mwisho,
Yesu anaongea na kanisa la kiambia namna gani?
fungu la 6, fungu la 5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Inasema
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Amina.
Mm.
Yeye ashindaye atavikwa mavazi hayo meupe.
Mm. Meupe.
Mavazi meupe ni matendo ya haki ya watakatifu. Na kwamba yeye atakayeshinda, wale ambao walioshinda kipindi hicho cha cha Sarde.
Mm. Mm. Ndio.
Tunakuja kuona wanapotokea katika kanisa la sita la Philadelphia, ni wale ambao walioshinda mafundisho hayo yote na yote ambayo yalikuwa yameingizwa ambayo si mazuri, na wanatokea pale
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kwamba kwa kweli wao bado ni watu wa Mungu na wako na matendo ya haki ya watakatifu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mwalimu Lawrence, hapo tu pengine pia tupige msasa kidogo.
Mm. Mm.
Tunakuta kwamba katika kanisa hili la Sardi tunakuta kwamba watu, unajua, walipotoka katika hali ya Thiatira ni watu ambao walikuwa wameijua imani ile ya kwanza.
Mm. Mm.
Kweli.
Kweli.
Sasa ikifika hapa tunakuta kwamba hawa walinzi wa mji wa Sardi si ni kama watchman wa siku hizi ambao wanakupitisha nini hivi na umebeba bunduki na hawaoni.
Mm. Kweli.
Tunafikiri tunaona ni kama walinzi wa siku hizi.
Kweli.
Ndio Isaya anasema katika Isaya 56 kuanzia 10 anasema walinzi wake ni vipofu nao hawabweki, ni kama umbu ambao hawabweki.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Sasa tunakuta kwamba je, jambo hili sisi haswa leo linatupiga mshipa vipi? Linatuhusu nini? Ama je, tunaona mambo haya kweli katika
Kweli.
Kweli.
siku za leo?
Ni kweli unapoangalia, nimekuwa nikiangalia kanisa la Sardi, Pergamo, kuna neno ambalo linajitokeza pale.
Mm.
Kristo anaponena anasema uangalie vitu ulivyopokea na vile ulivyosikia.
Mm. Mm. Mm.
Ulivyosikia.
Mm.
Sasa uanze kurudi mahali ambapo umetokea.
Ulitoka.
Unajua unaposoma Yeremia, mtu akipotea njiani, hiyo ni Yeremia 6:16.
Mm. Mm. 6:16 ndio.
Anasema sasa tuende kwa mapito
Tafute mapito ya zamani.
Pitia ya zamani.
ya zamani tukaiulize hii wapi njia iliyo nini,
Mm. Yako wapi mapito ya zamani?
Ni kweli.
Mm.
njia njema.
Amina.
Inamaanisha sasa Kristo anaona athari mbele, na anapoona athari anaona giza pia linazidi kufanya nini, kuwa kubwa.
Mm. Mm. Kuha. Mm.
Na sasa anawaambia sasa ni lazima watubu.
Mm. Ndio.
Unajua mtu akakwambia hapa sasa anatoa onyo, tubuni, kama amta basi
Mm. Yeah.
Basi.
hiki kitatokea na hiki kitatokea.
Mm. Mm.
Kwa hivyo
Wazungu wanasema choices have consequences.
ni kweli.
Endelea mwalimu.
Sasa anaanza kuweka nini? Anaanza kuweka masharti kulingana na hali ya jinsi ambavyo Sardi, kanisa la Sardi ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kuna kitu kingine ambacho kinajitokeza pale.
Mm.
Yaani una jina la kuwa hai, lakini umefanya nini?
Ndio. Umekufa.
Kidogo tutakapoingia katika kanisa la Laodikia, utapata kwamba hii dhana kidogo inawaguzia kidogo, kwa sababu hao wana uvuguvugu.
Mm. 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 Mm.
Yaani hao wamejitosheleza ya kwamba wapo sawa, lakini hawapo sawa, lakini hao wana jina la kuwa wako hai.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba ya Ukristo upo, lakini hao wanaona Ukristo unaendelea, lakini ukweli ni kwamba haipo, imefifia.
Mm. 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 Na ndio tuna shida tulio naye leo pia.
Naam.
Tunakuta kwamba katika makanisa kuna watu ambao wanaongea juu ya mambo vile walivyokuwa zamani.
Kweli.
Unajua mwaka fulani tulikuwa nini nini nini, lakini ukiangalia leo ule Ukristo wanaoongea juu yao hawana.
Mm. Mm.
Wana.
Sasa wanaongea juu ya historia.
Mm.
Nafikiri iko sana leo, na ndio Sardi hii.
Kweli. Yeah.
Walimu nawasomea Philadelphia. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana ufungae, hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae.
Mm. Mm.
Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Mm. Mm. Mm.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Anarudia tena, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Mm. Mm. Si.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Mm.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Mm. Mm.
Alafu 12 nasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mwalimu Lawrence, twende kazi.
Haya. Sasa tumeingia Philadelphia.
Philadelphia, mahali pa upendo.
Mtumishi alikwisha kutupeleka katika nyanja mbali ya kanisa la Thiatira, tukaingia kanisa la Sarde.
Ndio.
Unapoangalia kanisa la Thiatira na kanisa la Sarde kuna kitu ambacho kina overlap.
Ndio.
Yaani zinawiana. Inamaanisha kwamba kuna kuanza kwa kitu na kuna kuendelea kwa jambo fulani ambalo linaendelea.
Kuendelea kwake.
Sasa tunapoingia katika kanisa la Philadelphia,
Yaani upendo wa undugu.
mambo yanaanza kubadilika. Na wale ambao wamesoma sasa somo la unabii, utashangaa ya kwamba sasa Mungu anaacha kuliangazia kanisa la Kirumi kwa sababu kuna wale sasa wanaanza kujitokeza, wanaanza kutunza imani ya nani?
Ndio. Ya Mungu.
Imani ya Mungu.
Amina.
Sasa anaanza kunena nao kana kwamba watu ambao wameanza kujua kweli wanatazamia mabadiliko ambayo yamefanya nini? Na ndio sababu wengi wanapoangalia kanisa hili, jambo la kwanza ambalo tunajua kwamba Philadelphia inamaanisha upendo wa nani? Wa kudumu.
Wa Mungu. Ndio, wa undugu.
Alafu jambo la pili, kuna jambo ambalo pia linafurahisha pale ya kwamba tazama, yeye aliye na ufunguo ambaye ni Kristo amefanya nini? Ako na ufunguo. Yaani yeye mwenyewe anaanza kujipatia sifa. Kristo mtakatifu ambaye aliye na ukweli, na tena yeye mwenyewe ndiye ako na ufunguo wa Daudi.
Ndio.
Sasa mtu atauliza, huu ufunguo wa Daudi ni ufunguo gani?
Ni upi?
Ili kwamba tujue huu mlango ambao unafunguliwa ni mlango gani. Lazima tuelewe ufunguo wa Daudi ni kama mtu anakupatia mamlaka. Na ndio sababu tumekuwa tukilenga sana kitabu cha Mathayo 16, mstari wake nadhani ni 18,
Ndio. 18.
18
ambayo inasema kwamba wala kanisa la Mungu halitashindwa na nini? Na kuzimu.
mlango ya kuzimu.
Ndio.
Naye ataipa nini? Funguo.
Funguo
Chochote ambacho atapata kufungua nalo litafanya nini?
kitafungua, takubalika mbinguni.
Sasa mtu atauliza, huu ufunguo ni nini? Unaposoma kitabu cha Luka 4:18, bila shaka ufunguo ni mamlaka.
Ndio. Nisema nimepakwa mafuta.
Ufunguo ni mamlaka.
Ndio.
Na kuna mamlaka ambaye sasa Kristo ako naye na hata sasa anatufunulia sisi.
Ndio.
Na hii mamlaka anasema ile mamlaka nimepewa ni mamlaka ya kufanya nini? Mamlaka aliyo nayo ni ya kufanya nini? Wale walio vipofu wanafanya nini?
Wanapata kuona.
Wanapata kuona.
Kuwafungua wale waliosetwa.
Ni kweli. Sasa swali ni kwamba huu mlango ambao unafunguliwa ni mlango gani? Hivi sasa lazima tuende ndani tujue baada ya kipindi cha zama za giza, kwa sababu tumeona kanisa imeingia katika giza. Baada ya kipindi, je, Mungu alikuwa na matumaini tena? Anatufungulia matumaini ingine. Wale ambao wanasoma historia wanasema kwamba katika mwaka wa 1844 ambaye ni kipindi cha kanisa la Philadelphia,
Ndio.
kuna mlango ambao ni mlango ambao unafunguliwa. Wale ambao wanasoma somo la sanctuary wanasema kwamba kuna milango ilifunguliwa, Mungu akatoka mahali patakatifu akaingia mahali patakatifu pa patakatifu nini?
Ukaenda patakatifu mno.
Patakatifu mno. Na pale anafanya kitu ambacho kinaitwa nini? Upelelezi.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao wanamfuata Kristo, Biblia inasema kwamba wale ambao wamfuate lazima wamfuate mahali kokote afanye nini?
Naenda.
Kuna watu ambao wamebaki nyuma. Kristo anapoingia mahali patakatifu, wao wamebaki mahali pa nini? Pa patakatifu mno, au wamebaki mahali pa patakatifu. Bado wanaangalia msalaba, lakini Kristo sasa anachunguza, je, huyu ana haki ya kufanya nini? Ya kukaa na Kristo katika kiti chake cha nini? Cha enzi.
Cha enzi.
Na ndio sababu mwandishi anapomalizia anasema atakaye shinda atakula naye katika nini?
Ndio.
Karamu yake. Kwa hivyo kuna karamu ambayo inaitwa, kwa wale ambao wanajua kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza, inaitwa the Feast of the Tabernacles.
Ndio.
Kwa hivyo hili ni kanisa la mwisho likiisha, Basi sisi zote tunaalikwa kwa karamu kwa wale tu ambao ni washindi.
Mm-hmm. Aha. Mwalimu Gunda, nafikiri imechapiliwa vizuri. Nasema nafikiri imechapiliwa vizuri.
Kabisa.
Tunaweza ruka twende kanisa la mwisho sababu ya muda tulionao.
Kabisa.
Katika mstari wa 14, mtazamaji, nafikiri imeeleweka vizuri kwamba kanisa hili la Philadelphia imefika kwamba ni watu ambao sasa wametoka katika kipindi fulani, ingawa kuna mateso, lakini ni jamaa ambao wametafutilia katika maandiko na wamekuta kwamba ukweli unalala mahali fulani. Na watu hawa sasa wameanza kuhubiriana na kuambia wengine kwamba kuna njia ambayo kumbe ilikuwa ya kweli tulikuwa tumeipoteza.
Kweli.
Na hapo Yesu naye anaondoka patakatifu akienda patakatifu mno, ambaye ilitokea nafikiri ukiangalia kalenda ya kwanza ni tarehe 23 mwezi wa 7 na ama 22 mwezi wa 7, lakini kwa kalenda yetu ya Gregorian ni mwezi wa 10.
Kweli.
Sasa tunakuta watu walifikiri Yesu atarudi sababu walikuwa wamesoma historia ya Danieli 8 mstari wa 14. Kumbe alikuwa anatoka, ndio unajua ilisema na patakatifu pataoshwa. Sasa wao wakaelewa kwamba Yesu atarudi. Walielewa, walifanya hesabu vizuri na wakaanguka kwa siku ambayo inafaa. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatendeka si hicho, ilikuwa ni kitu tofauti. Sasa tunakuta kwamba Yesu anapoenda kufanya kazi hii ya upelelezi, mtazamaji unastahili kuelewa kwamba sasa hivi tunavyoongea faili zetu zinaangaliwa. Sasa swali tu, wewe faili yako ikiitwa leo utakuwa upande gani?
So.
Atasema je, huyu ako kwa mtu wangu ama ako kwa ule mwingine? Na unajua hakuna katikati. Ni utakuwa wake ama si wake. Na kama haujui wewe pengine kesi yako ni tofauti. Lakini mradi unajua mambo haya, faili yako itaangaliwa kulingana na yale unayajua. Mwalimu, kuanzia mstari wa 14 wa kitabu cha Ufunuo 3 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala umoto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Wewe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Walimu, hapo pa mwisho ndio pana utamu. Anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Kweli.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Asante mwalimu. Nafikiri hii ni mfululizo kwa mtazamaji, kama vile ambavyo ni makanisa saba, ni mfululizo. Ni kwamba tumetoka kanisa la Philadelphia ama upendo wa ndugu.
Ndio
Ni kipindi ambacho wale ambao walijitokeza kuwa na imani ya kweli wakatangaza habari njema ya kuja kwa Yesu, maana walidhani kwamba Yesu angerudi mwaka wa 1844.
kwa wengi. Amina.
Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza ukahubiriwa. Akaona malaika akipaa juu akiwa na injili wa milele, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio. Imefika. Hiyo ni Ufunuo Yohana 14:6.
14:6.
Ndio.
Ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza inasema kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Kumbe mbinguni, vile ambavyo tumeelezwa, mlango ulikuwa unafunguliwa na lingine linafungwa.
Ndio.
Kristo akitoka patakatifu akiingia patakatifu mno. Anapoingia pale, mlango unaofunguliwa ya kwamba aanze kazi ya kuhani mkuu na pia kuwa tena hakimu, maana hukumu ya upelelezi unaanza, na ndiyo saa.
Ndio.
So tunaona kwamba sasa kuanzia kipindi cha Laodikia, Laodikia inaanza lini? Ni kipindi ambacho sasa mlango unapofunguliwa, na unapofunguliwa kuna kazi inayoanza mbinguni, kazi ya hukumu.
Ndio.
Hukumu inapoendelea sasa, ni kipindi cha kanisa hilo ambalo lilianza 1844 mpaka mwisho Kristo atakapokuja mara ya pili. Ni kipindi ambacho hatuwezi kusema muda utaishi. Yesu amesema hakuna ajuaye saa wala siku.
Najua ndio.
Lakini nipenda kusema hivi mtazamaji, kwamba kuna mambo ambayo Kristo anasema kuhusu kanisa hili, na ni kipindi ambacho tunaishi hivi sasa. Naomba mtazamaji uweze kuelewa hivi. Hiki ndiko kipindi ambacho tunaishi ndani yake, kipindi cha kanisa ya Laodikia.
Ndio.
Kumbuka jambo la kwanza, hakuna tendo njema hata moja ambayo imetajwa kwa Yesu anaanza kusema kwamba nayajua matendo yako.
Laodikia imetajwa kwayo.
Wewe hauko baridi wala moto.
Wala moto.
Wewe ni vuguvugu. Huo ndio Ukristo wa siku ya leo. Paulo anapoandikia Timotheo katika Timotheo wa pili 3 fungu la 5 sema kwamba na watu watakuwa na mfano wa utauwa wakilikana nguvu zake.
Kana nguvu zake.
Hii ndio Ukristo wa sasa, kwamba ni Ukristo tu wa bandia wa nje. Sababu gani? Hatuko moto, hatuko baridi, tu vuguvugu. Tunaenda kanisani watu ambao ni watakatifu, lakini tu nje ni ngozi ya kondoo, lakini bora tu tuabudu.
Bora tuabudu. Bora tu tuabudu.
Na ndio maana Yesu anasema mambo matatu. Jambo la kwanza, unajifanya wewe ni tajiri, lakini wewe ni maskini. Ni kanisa ambalo la sasa twajifanya tajiri kabisa.
Tunajifanya tunajua neno, nasi hatujui.
Tunajua neno, hatujui.
Mwalimu, tumbaki dakika 3.
Jambo la pili, unajifanya kwamba unaona, lakini wewe ni kipofu. Jambo la tatu, unajifanya kwamba uko na nguo, umejivika nguo, lakini wewe ni uko uchi.
Sasa kipofu maana yake ni kwamba huoni mbali.
Kipofu ni kwamba huoni mbali.
Huoni yatakayotokea kesho.
Na unajua katika Biblia mtumishi, upofu unaweza kuwa mara nyingi.
Ni kweli.
Unajua Yesu akasema kwamba jicho la mwili likiwa na shida, mwili yote huwa na shida.
Uko na shida ndio.
Isaya anasema kwamba jicho la kanisa ni manabii.
Ne?
Kanisa la sasa limekataa unabii, taa ambayo itawawezesha kuona mbali.
Hawana jicho basi.
Hatuna jicho. Jambo la pili, twajifanya matajiri lakini sisi tu maskini.
Kweli.
Ya kwamba jambo la tatu ni ya kwamba tunajifanya kwamba tuko na vazi, ya kwamba tuko na nguo. Hatuna nguo. Ni kama ile kanisa la Kirumi tu, ya kwamba ni ule tu utakatifu ambao tumejiletea. Kisha sema kwamba tuweze kukubali kuvikwa haki yake, vazi lake lenyewe, ila kwamba tuweze kustahili kuitwa Wakristo wa kweli, na mwisho tutaketi pamoja na yeye kwenye kiti cha enzi.
Mwalimu, dakika moja tu.
Mimi nashukuru mtumishi amekwisha kusema vema. Mimi nataka kumwambia mtazamaji hivi ya kwamba unaposoma kitabu cha Ufunuo, wengi sana wanakimbilia matukio, ibada ya Jumapili, wanyama, lakini unapoangalia somo hili ambalo tunaanza nayo Ufunuo, kuna dhana ambalo linajitokeza pale.
Wanyama,
Katika maisha yetu tunapoangalia Biblia kuna vitu viwili lazima tupate kujua. Jambo la kwanza, lazima tujue matukio ya siku za mwisho. Jambo la pili ni lazima tujitayarishe kukuja kwa Kristo mara ya pili.
Ndio.
Kwa hivyo tunaposoma historia ya makanisa, kando na kutuambia tukio na vitu ambavyo vinasababisha makanisa haya, Mungu pia anatuletea jinsi ambavyo tunapaswa kujitayarisha
Kujitayarisha
Kweli.
kwa kuja kwake mara ya nini?
Ya
Mara ya
mara ya pili.
pili.
pili. Na ndio sababu ametuweka wazi. Kanisa la mwisho ni kanisa ambalo wamechoka. Wanaona ya kwamba kila kitu ni sawa. Wanapoangalia wao ni tajiri. Lakini Yesu, ulipokuwa shuleni tulisoma Beatitudes, anasema yule ambaye ana umaskini wa kiroho, huyo heri yule ambaye ana umaskini wa nini?
Heri wa kiroho
Wa kiroho. Hivi leo hata jinsi ambavyo tunachambua Biblia, sio wengi wanachukua muda wao kufanya nini? Kuchambua Biblia.
Kweli.
Wanangojea mtumishi, wanangojea somo ya lesoni, mtumishi alichambuaje? Lakini ni kusudi letu sisi zote tutafute leseni, tusome, tujitayarishe kwa kuja kwake mara ya pili.
Ndio. Amina.
Kwa hivyo mimi naona ya kwamba tukimaliza makanisa saba, kama mtu hataelewa sababu yake ya kujitayarisha kwa Kristo, basi hata mengine hapaswi kuiangalia katika
Asante. Itakuwa mgumu.
itakuwa ngumu.
Ufunuo.
Mtazamaji, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini ningependa kusema tu kwamba ukisoma hiyo hiyo huo ujumbe ambao unapewa katika Ufunuo Yohana 3:18, Yesu anasema nunua kwangu dhahabu iliyojaribiwa katika moto. Kumbuka dhahabu ni imani.
Imani.
Sasa anamaanisha kwamba kama una imani, kuwa na imani timilifu iliyojaribiwa na ikasimama.
Kweli.
Sasa na Yesu mwenyewe akiendelea mbele anasema kwamba Kumbe hayuko ndani ya kanisa la Laodikia, ako nje anabisha. Nafikiri hiyo ni jambo hatari sana, kwamba kumbe huenda tunajifanya tuko na Kristo, kumbe hayupo. Ingefaa tujue kwamba Kristo anarudi, tubadilishe mienendo yetu na mawazo yetu ili tumuishie yeye, na kwa imani tumshikilie kama Ayubu, kama Yakobo aliposema kwamba kwa imani na kushikilia unibariki. Hata sisi tumshikilie Kristo akatushike hata sisi ndani yake, yeye ndani yetu, ili tutembee maisha makamilifu, ili tuwavute wengi waje katika himaya yake na wakapate uzima wa milele. Kwamba kanisa la Laodikia, Yesu anasema mambo ambayo tu ni mabaya na ni machungu kwa kanisa hili. Sasa ingefaa kwamba tujue kwamba jambo hili likitupata sisi ndio tutaumia. Heri tumsikize Yesu na tubadilike. Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla tuende zetu, hebu tuinamishe vichwa tupate ombi. Muumba wetu mtakatifu, Baba wetu wa milele, sifa na utukufu zikurudie milele. Asante kwa rehema ambazo umetujalia, na kama ulivyosema kwa Yeremia 1:9 ukasema kwamba nimenyosha mkono wangu na nimekuweka neno lako katika kinywa chako. Ulipomgusa Yeremia kinywa chake, hivyo basi umewagusa walimu na wameweza kunena mambo makubwa ya ajabu mazuri ya kutuongoza na kutuelekeza katika kila haki. Hivyo basi tunamwombea mtazamaji wetu aliyetusikiza, kayaandike maneno haya katika roho yake na ukampe uwezo akaishi maisha ya utauwa ambayo yatakuwa yanavuta wengi, na wengi wakimuona waseme hakika mtu huyu ni wa Mungu. Sisi pia ukatupe hekima ya kuchambua mambo haya, ili tunaponena na watu wako ukanene kupitia kwetu. Tunapoondoka ukambariki mtazamaji, jina lako litukuzwe katika Kristo tumeomba.
Amen.
Mtazamaji, tungependa kukualika kanisa la Naivasha, kule Naivasha SDA Church, Naivasha Central, ambako tutakuwa kule kama Hope Channel Kenya. Watu wengi ambao unaona hapa studio utawaona kule. Tunawakaribisha kule, tutakuwa na warsha nzuri tu na tunajua kwamba Mungu atakubariki. Nawe ubarikiwe katika wikendi nzima.
Amen.